Mpenzi mtazamaji wa Simamia TV, siku ya leo tumekuja kwa mzee Simon Kihwabale ambaye ni mzee anakadiriwa kuwa kwenye umri wa miaka 90, ambaye kwa historia fupi tu tunaelezwa ya kwamba amewahi kuwa na familia, ndipo baadaye aliamua kuoa mwanamke mwingine ambaye alizaa naye watoto wapatao wawili, lakini watoto hao wanakadiriwa kuwa kati ya umri wa miaka 8 mpaka 10, ambapo mama yao aliwatelekeza baada ya kuona hali ya mzee ikiwa sio nzuri na kuweza kukimbia na kumtelekeza mzee huyu akiwa na watoto hao. Endapo utaguswa na changamoto ya mzee huyu pamoja na familia yake, basi utaweza kuchangia kupitia namba ambazo unaziona kwenye skrini yako hapa. Unaitwa nani
Filimoni Mihwabali,
na hapa tulipo ni sehemu gani, labda kwa mtu ambaye yuko nje ya wilaya hii ya Ngara?
Mlimani hapa
Hapa ni Mlimani, ni Kabanga, ni Mrukukumbo au ni sehemu gani?
Mrukukumbo.
Hapa ni Mrukukumbo, kata ya Kabanga, wilayani Ngara. Tuendelee, labda unaweza ukatupa stori kidogo ya maisha yako ya hapo awali, ilikuwaje na sasa iko.
Kilichotokea, huyu mke mwenyewe alikimbia akanitupia mtoto kidogo
Anazungumzia mke wa kwanza.
wa kwanza. Mtoto wa kwanza alikufa.
Achana na mke wa pili.
Kwa hiyo sasa nikatafuta mwingine wa mwanamke. Huyo mwanamke wa pili ndio amezaa watoto toto. Alipoona sina mawazo yoyote akanikimbia, mtoto akamuacha hapo. Kulikuwa kamoja hakajaota hata meno.
Na pengine sasa labda katika maisha ambayo unayapitia, tumeelezwa kuwa kipindi cha nyuma hapa pia hata nyumba imewahi kubomoka.
Nyumba, wakati nyumba ilipobomoka kidogo inyangukie, wananchi wakanisaidia kuja kujenga kangine, ndio nimeishia hapo.
Ilikuwaje? Na vipi kuhusu masomo kwa upande wa watoto hawa wawili?
Kwa kuhusu wasomo, yani niliona sina uwezo lolote, nikawaambia wakae. Walipokaa nikakosa mtu wa kunisaidia watoto waende shule.
Lakini wewe binafsi unatamani watoto waende shule?
Watoto
Wewe unatamani labda wasome?
mimi natamani mmoja asome, mwingine au anahitaji tu maji.
Kwa nini wasisome watoto?
Naam,
Kwa nini wasisome watoto?
ninaweza sasa nitafanya nini? Basi wote wanaweza wakasoma, nitakuwa nasaidiwa na wananchi walionisaidia kujenga nyumba.
Sasa labda kwa mtazamaji ambaye anatazama Simamia TV wakati huu, una kitu gani ambacho unatamani akusaidie kwenye upande wa maisha yako, lakini pamoja na watoto wako?
Mimi ninacho tamaa langu ni kunitafutia katu ka kula au ka nguo, chochote wanachoweza kutoa ndicho hicho hicho.
Na kama labda kuna mtu ameguswa, sio serikali, lakini mtu binafsi anataka kuwasomesha, uko tayari?
Niko tayari kukubali kwa sababu atakuwa amenisaidia. Sina zaidi ya hayo mimi.
Na pengine labda kwenye upande wa nyumba, baada ya nyumba kubomoka, wananchi wamekusaidia, wamekujengea nyumba, lakini umefanikiwa kuingia ndani, naona sio salama sana, hasa nyakati za usiku kiusalama, lakini pia hauna sehemu pia ya kulala, yani kama godoro na vitu kama hivyo sijaviona.
Sina chochote cha kulalia, ninalalia nini majani ya nani ya ndizi.
Majani ya migomba ndio unayolalia.
Hiyo nalalia.
Kwa hiyo pia kwenye upande huu natamani wakusaidia hata godoro.
Mungu akipenda kunisaidia wanisaidie.
Mimi naitwa Filimoni, nikipata wa kunisomesha naweza kusoma. Naitwa James Filimoni, niko tayari kusomeshwa.
Labda jirani, ujitambulishe kwa majina yako na pia utuambie unamfahamu vipi huyu mzee.
Mimi kwa jina naitwa Edith Leonard, Roman. Huyu mzee ni jirani yangu kweli. Huyu mzee kweli kama alivyowaelezea, huyu mzee kabisa anahitaji msaada. Yaani hapa alipo, saa nyingine unakuta anaugua. Huyu mtoto bado hatujawa na akili ya kusema baba ameugua, ngoja nikimbie kwa majirani niwaambie.
Na pengine sasa wewe kama jirani unamfahamu vizuri, kwa hali aliyonayo, ni kitu gani ambacho natamani kumwambia mtu ambaye anatazama, ni kitu gani anaweza kumsaidia?
Kweli watoto hawasomi, watoto kabisa, na sisi ilituuma basi tu, na sisi hatuna jinsi. Watoto kweli wanahitaji kusoma. Hali alionayo babu kweli hawezi kuwapeleka shule. Tulijaribu hata na sisi tukajiuliza, na sisi tuna familia, tawezaje kubeba na familia ya babu? Kweli ilituuma, lakini babu anahitaji na watoto wasome. Yaani anapenda sana, anapenda watoto wasome. Yaani ukiwa unamuuliza anasema jamani, sasa nifanyeje? Sina jinsi, watoto nimeamua tu wakae. Kwa hiyo ndio hivyo, watoto kweli tunaomba kweli watoto serikali wafikie waende shule. Na babu kabisa hapa anapoishi kweli, yani majuzi mvua ilipokuwa inanyesha, yani mpaka tulikuwa tunajiuliza hivi babu, hii nyumba ikimwangukia itakuwa yani ni kitu cha aibu na wananchi tukavu. Lakini wananchi wakaona kweli babu yani atakuja kabisa aumie au apate na nanilii ya kifo kwenye hii nyumba, ndio wakamjengea hapa. Sasa hivi yani tunaona yani hapa alipo nyumba ni nzuri kuliko ile aliyokuwa anaishi.
Mtazamaji, tunaendelea kuzungumza na majirani na hapa tupo na jirani mwingine, atapata kujitambulisha majina yake, lakini atatueleza anamfahamu vipi mzee. Karibu, naitwa nani?
Naitwa Ernestina Mkisela Medali, ni mkazi wa Kabanga Mlimani Mkuku.
Ndio.
Kweli kwa niaba yangu babu mimi yuko karibu yangu sana na ni jirani yangu sana. Mara nyingi akilala njaa huwa nafahamu. Mara nyingi watoto wakishinda njaa huwa nawajali chakula, lakini kuna vitu nashindwa. Sasa nikiangalia watoto walivyo wavisha, mimi mwenyewe ndo kwanza hali ya maisha bado haijakaa vizuri. Yaani namtazama kweli babu hadi namuonea huruma, ila nashukuru sana majirani tunasaidizana sana, wengine wakitoa chakula, wengine wanatoa maji. Lakini kuhusu kulala sana babu, mimi inaniumiza sana. Pindi anaingia hii nyumba niliona huruma sana. Ndani kwa chini palikuwa pabaridi, nikaangalia akitandika hayo majani ya migomba yaliyokauka, atalala kweli vizuri? Nikajitahidi nikaingia ndani, nikachukua mkeka nikampa ili aweke juu ya hayo majani. Basi kaendelea hivyo. Nikitazama watoto, mimi sina uwezo kweli wa kuwasomesha, lakini mtazamaji akiona huruma au akitiwa moyo kuwasaidia hawa watoto, kweli itakuwa vizuri.
Mtazamaji, naamini umeweza kusikia na kuona kile ambacho mzee anapitia katika eneo hili la kijiji cha Mlukukumbo, kata ya Kabanga, wilayani Ngara, mkoani Kagera. Na wewe unaweza kusaidia kadri utakavyoguswa, kwa sababu kutoa ni moyo na si utajiri. Tunaamini hivyo. Naitwa Anko G na nyuma ya kamera alikuwepo Mwafrika kuhakikisha kila kitu